Balikwata ubushiku ubo basefya ubulobololo.
Wana siku maalum ambayo wanasherekea.
Ubu bulobololo ku bakashana n'abalumendo aba mu tauni,
Aina hii ya kusherekea kwa wavulana wa mjini na mabinti,
abantu abengi basekelela ifyo basombwele.
wengi wanafurahia yale walioyapata,
Amafuta balesuba,
mafuta ambayo wanapaka,
cooking oil baleipikila,
mafuta ya kupikia wanayotumia,
insapato balefwala, amayanda balekula.
viatu wanavyovaa, nyumba wanazojenga,
Nomba balafilwa ukulolesha ku kulima.
lakini wanashindwa kuangalia swala la kulima.
Teti tube no bulobololo ukwabula ukulima.
Hakuwezi kukawa na sikukuu bila kulima.
Teti tube n'enchito ukwabula ifilebombekwa mu makampani.
Hatuwezi tukawa na kazi bila kuangalia yale yanayofanyika kwenye makampuni.
Teti tube n'amafuta ya kwipikila ukwabula embalala isho balepangamo amafuta.
Hatuwezi tukawa na mafuta ya kupikia bila kuangalia karanga ambazo wanatengenezea mafuta.
Eico nga twalanda okutila ubulobololo
Hivyo tunapozungumzia swala la sikukuu,
ninshi kuli no kulima.
hivyo kuna swala pia la kulima.
Haleluya.
Haleluya.
Ubulobololo teti tusefye ubulobololo limbi kuno ku Lusaka teti beshibe ubulobololo.
Hatuwezi tukazungumzia sikukuu, pengine huku Lusaka waweze ukajua swala la sikukuu.
Nomba nga twaya mu mishi umo balima,
Hivyo tukienda vijijini ambamo wanalima,
kulaba enshita ya kwikala nomba okusefya pantu basombola.
kuna muda wa kukaa na kusherehekea kwa sababu tayari wamevuna.
Na Lesa kale
Na Mungu hapo zamani,
abana bakwa Israeli inchito yabwe ikulu ni kulima.
wana wa Israeli kazi yao kubwa ilikuwa kulima.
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 Nomba Lesa alishibe okutila abantu nga balima kufwile kwaba n'okutusha.
Hivyo Mungu anajua kwamba watu wakilima kuna muda wa kupumzika.
Family nga yalima bafwile bakwata nomba enshita ya kutusha n'okulya n'okwanga.
Familia inajua wakishalima inatakiwa wawe na muda wa kuketi, kuongea na kuzungumza.
Na pali ino ine nshita
Na kwa muda huu
ulukuta lwa kwa Lesa
ushirika wa Mungu
lwalishiba okutila abantu bafwile okusefya pa milimo babombele.
unajua kwamba inatakiwa watu washerehekee kutokana na kazi walioifanya.
Nga tatubombele teti tukwate enshita ya kusefya.
Ikiwa tumefanya kazi tuwe tukawa na muda wa kusherehekea.
Nga tatubombele teti tukwate enshita ya kwanga.
Ikiwa tumefanya kazi hatuwezi tukawa na muda wa kuongea, kuzungumza.
Eico omuntu nga abomba nangu ulima nga alima,
Hivyo mtu akifanya kazi, hata yule ambaye analima akilima,
kwaliba enshita iyo ekala tondolo okulolela fipye
kuna muda ambao wanakaa katika matarajio ya kusubiri viive.
mpaka pa myeshi 4 nangu 5
Kufika miezi 4 mpaka 5,
bamona okutila nomba insala yapwa,
wanajua kwamba sasa njaa imekwisha,
nomba nalashita ifyo ndekabila,
hivyo nitanunua vile ninavyohitaji,
nomba nalashita nokulipilila abana ku sukulu
nitanunua na mahitaji ya watoto shuleni,
pantu nisombola.
kwa sababu tayari nimepata, nimevuna.
Mbalilepo ukulanda pa fintu fitatu pa mulandu no busomboshi.
Nianze kuzungumza mambo matatu mbali na utoaji.
Lesa alitupeela icalo,
Mungu alitupa ulimwengu.
Lesa alitupeela ifili fyonse.
Mungu ametupa kila kitu.
Alandile no kulanda okutila namipela ifyakufisungeni,
Anasema pia kwamba nimewapa aya ya tunzeni, ninaomba muwe mnalima.
ndelomba mulelima. Eico Adamu na Eva baleikala mu mpanga umwali ifisabo.
Ndio maana Adam na Eva walikuwa wanakaa porini ambako kuna mashamba.
Ilyo Israeli yalekula,
Israeli ilipokuwa inakuwa,
Lesa abebele okutila mulelima.
Yesu aliambiwa kwamba muwe mnalima.
Tabebele fye okutila mulelima, abebe okutila muleibukisha okutila ndi mwine wa fyonse.
Akuambia tu mlime, alikuwa anataka naweka kumbukumbu kwamba Bwana ni Bwana wa vitu vyote.
Cha kwanza
Namba
ichakubalilapo
moja, jambo la kuanzia,
kulima, ukulima, ukulima, ukulima.
kulima. Kulima. Kulima.
Lusaka kuti twalanda ukutila ukubomba,
Huku Lusaka tunaweza tukasema ni kufanya kazi, ni kuuza,
ukushitisha, ukubomba emilimo yakutila tukwate ekyakulya,
kufanya kazi zinazotupelekea kupata chakula, Kufanya biashara.
ukubomba business. Iyi ekulima kwesu, uku ekulima kwesu.
Ndiyo kulima kwetu, Ndiyo kulima kwetu.
Nomuntu ushilelima teti asombole.
Na mtu ambaye alimi hawezi akavuna anachopanda.
Nga taulelima libala nshi ukapempula ati naya mukumona efisabo?
Ikiwa ulimi, ni shamba gani utasema ninaenda kuangalia mazao?
Nga taulebomba, welatetekela shani ukutila etoloshi nga lyalepuka nkashita?
Kama hufanyi kazi, utakuwa na imani gani kwamba hii suruali haitachanika kwa muda huu?
Haleluya. Lesa
Yesu,
alitupela ifintu fyonse.
Mungu alitupa vitu vyote,
Nomba echikankala,
lakini kikubwa,
ametupa mamlaka,
he has given us authority.
alitupela amaka,
Ametupa nguvu,
alitupela amano,
ametupa akili,
alitupela bambi mwalisambilila.
ametupa uwezo, wengine tumejifunza, tumesoma, lakini yote hayo
Nomba ifyo fyonse ifyo matuzi yakubomfya pakubomba.
ni vifaa vya kutumia kufanya kazi.
Ifyo fyonse matuzi yakukwafwa iwe okubomba.
Hivyo vyote ni vifaa vya kusaidia wewe kufanya kazi.
Amaboko matuzi yakulenga iwe okubomba.
Mikono ni kifaa cha kupelekea kufanya kazi.
Amolu matuzi yakulenga iwe okubomba.
Mikono ni kifaa cha kupelekea kufanya kazi.
Amano matuzi yakulenga iwe okubomba.
Akili ni kifaa cha kupelekea wewe kufanya kazi.
Pantu Lesa atabikile omuntu ukuti alemuchita remote control.
Kwa sababu Mungu hajamweka binadamu wa kumcontrol kwa kutumia remote.
Lesa atabomfya omuntu kuli control, kuli remote.
Amtumii mtu kwa kutumia remote.
Lesa amulenga omuntu ukuitontonkanishisha omwine n'okumona efyo yengachita.
Amempa mtu uwezo wa kufikiri na kutazama ambavyo anaweza katenda.
Lesa amulenga omuntu ukwikala panshi n'okumona okwalefuma n'okwaleya.
Amempa uwezo wa kuketi chini na kuangalia alikotoka na anakoelekea.
Pantu nga waumfwa ensala,
Kwa sababu ukisikia njaa
teti ulande ukutila nalaya ikomena n'okupepa mfunge pakutila ensala ipwe.
hawezi ukasema kwamba nitaenda nifunge ili Mungu anisaidie.
Teti wise mu ng'anda ya kwa Lesa okupepa 40 days pakutila ensala ipwe.
Hawezi ukaja nyumbani mwa Mungu na kufunga na kuomba siku 40 ili njaa iishe.
Ni mpaka ubike chimo pakanwa.
Mpaka uweke kitu kwenye kinywa.
Number 2, kusubiri, ukulolela.
Jambo la pili, kusubiri.
Nga twabyala olubuto,
Tukipanda na kulima na kupanda,
takuli omuntu wingalanda okutila nalalolela mpaka nsombole.
hakuna mtu ambaye atakuwa anasema nitasubiri mpaka nivune ikiwa hujalima.
Nga twabyala,
Lakini tukipanda
kulaba okulolela.
kuna wakati wa kusubiri.
Nga twabyala, kulaba okulolela.
Tukipanda kuna wakati wa kusubiri.
Bashimafamu balikwata omutima wa kulolela,
Watu wa mashamba wana roho ya kusubiri, ya subira.
balikwata omutima wa kulolela.
Wana roho ya subira.
Ndekulomba muninane, nga wabyala, lolela ilyo taulasombola.
Ninakuomba ndugu yangu, ukipanda subiri yale ambayo utavuna.
Nga wabyala, pela akashita umone milimo yobe ifyo ileenda, umone milimo yobe ifyo ileenda.
Ukipanda uwe na muda wa kuona shughuli zako zinavyokwenda. Uone shughuli zako zinavyokwenda.
Takuli nga wabika capital mu business,
Hakuna kwamba umeweka mtaji kwenye biashara
watampa n'okulya palya pene,
ufikiri hapo hapo,
ukesaisanga okutila wabwelela kunuma.
utajikuta unarudi nyuma ikiwa
Nga wabika indalama mu business,
ukiweka pesa kwenye biashara
kuti papita nangu umwaka umo
na ukapita tu mwaka mmoja
taulamba okumona ifyo ulesombola,
haujaanza kuona unayovuna,
pantu kwaliba okuwa,
kwa sababu kuna nyakati za kuanguka.
pantu kuti bakwibila, pantu abantu limbi bakasitoma bachepa, pantu limbi indalama shatampa okusunkana dola na kwacha.
Wanaweza wakakuibia, wateja wanaweza wakawa wachache, pengine pesa zinaweza zikawa na ukinzani.
Ulya omutima wa kulolela eukakutwala ku
Huo moyo wa kusubiri Kuvuna.
Ndefwaya mipele example.
Nataka niwape mfano.
Bonse pano tulelolela ukutila tukaya kumulu.
Wote hapa tuko katika matarajio ya kwenda mbinguni.
Nangu wendeshe tukafikira pamo kumulu.
Hata utangulie tutafika pamoja.
Nangu uchelwe tukafikira bonse pamulu.
Hata ukiwahi tutafika wote pamoja.
Nangu utampe ubwina Kristu bwangu tukafikira bonse kumulu.
Hata ukianza katika Ukristo tutafika wote pamoja.
Inshita ni imo ine.
Muda ni mmoja tu
Ichiletulenga okushipikisha, ichiletulanga okulolela, ni chilya chisumino icho twakwata ukutila ubushiku bumo Kristu akabwela na kabili.
ambacho kinatufanya tusubiri, ambacho kinatufanya tusubiri ile tumaini ambayo tunalo kwamba siku moja Kristo atarudi.
Ubushiku bumo Kristu akabwela na kabili.
Siku moja Yesu atarudi mara ya pili.
Efyaba no kulima no kusombola.
Ndio maana ya kulima na kuvuna, kwa sababu hata kanisa
Pantu nangu church teti tutampe ukusombola ilyo tatulimine.
hatuwezi tukaanza kuvuna ambavyo hatujalima.
Teti tutampe ukusombola nga tatulelima.
Hatuwezi tukavuna kama hatulimi.
Ichechi nga chabutukila mu kusombola,
Kanisa likiacha kuvuna,
lyasha okulima,
likaacha kulima,
imbuto shikonaika shikaloba, imbuto shikaloba.
mashamba yataharibika, mashamba yataharibika.
Nomba nga tulelima, emo tukalasungila n'embuto.
Ikiwa tunalima, ndipo ambapo tutaanza kuyatunza mashamba.
Na iwe ng'olebomba, na iwe ng'olebomba, emo ukasungila capital yobe, emo ukasungila capital yobe.
Hata wewe unapofanya kazi, ndipo ambapo utatunzia mtaji wako, ndipo ambapo utatunzia mtaji wako.
Nomba nga taulebomba, capital ikalaya panshi, capital ikalaya panshi.
Ikiwa sasa hufanyi kazi, mtaji wako utashuka, mtaji wako utapotea kushuka.
Mwaleikala mu ng'anda ikulu, ukabwekela mu kusonkela, pantu taulebombesha pakutila uitwale pantanshi.
Ulikuwa unakaa katika nyumba kubwa, utaenda kwenye kukodi, kwa sababu hauna hatua zinazokupeleka mbele.
Haleluya.
Haleluya.
Twachibelenga mwisambililo lya kubalilapo,
Tumesoma ni somo la ufunguzi
umo bachibelenga okutila Lesa aeba abana bakwa Israeli ukutila mwikandaba.
ambapo Mungu anawaambia wana wa Israeli, msinisahau.
Haleluya.
Haleluya.
Mwikandaba nga mwatampa okwikala bwino.
Msinisahau mkianza kukaa vizuri.
Mwikandaba nga mwachinja imikalile.
Msinisahau mkibadili makao.
Mwikandaba nga mwatampa okumoneka bwino.
Msinisahau mkianza kuonekana vizuri, mnapendeza.
Mwikandaba nga mwaupwa.
Msinisahau ikiwa mmeoa au olewa.
Mwikandaba pantu namusange ncito.
Msinisahau kwa sababu mmepata kazi.
Mwikandaba nga bamipromota.
Msinisahau kama wamewafanyia promotion, wamewapandisha cheo.
Mwikandaba nga mwachinja okwakwikala.
Msinisahau mkibadili makao, maeneo ya kukaa.
Mwaleikala kumushi, mwaisa mutauni, mwalaba Lesa.
Mlikuwa mnaishi vijijini, mmekuja mjini, mmemsahau Mungu.
Mwaleikala kwa misisi, mwaya kukabulonga, mwalaba Lesa.
Mlikuwa mnakaa sisi mnaenda Kabulonga, mmemsahau Mungu.
Lesa alanda okutila ibukisheni uko mwafumine,
Bwana anasema kumbukeni mlikotoka.
ibukisheni uko mwafumine.
Kumbukeni mlikotoka.
Imwe apa bambi mwafuma ku Tanzania,
Ninyi wengine mnatoka Tanzania,
ibukisheni uko mwaleikala ku Tanzania, ibukisheni ubwikashi mwakwete, ibukisheni uko mwafumine kulupwa.
kumbuka mlivyokuwa mnaishi Tanzania. Kumbuka makao mliokuwa nayo. Kumbuka katika ndoa ambayo umetoka kule.
Nomba Lesa alanda okutila mwikandaba.
Hivyo Mungu anasema kwamba msinisahau.
Chonse icho mukwete mulempelako,
Kila mlicho nacho mwe mnanipako.
chonse icho mukwete mulembweseshako.
Kila mlicho nacho mwe mnanirudishia.
Elyo na ine ne Lesa nkatwalilila ukumipala,
Ndio maana ambavyo itapelekea Mungu awabariki.
pantu nga tamulempela, imfula te yenu, akasuba te kenu, umushili te wenu,
Kwa sababu mkiwa mtoi, mvua si yenu, jua si lenu, ardhi si yenu,
amaka te yenu.
nguvu si zenu.
Fyonse finga naimika ne Lesa tapali ifyo mwingachita.
Vyote hivi nikivisimamisha mimi Mungu, hakuna ambacho mnaweza mkafanya.
Nomba ndemilomba mwe bana bakwa Lesa, mwicefya, Lesa elyo alemipela pamulu.
Ninawaomba nyinyi wana wa Mungu, nyenyekeeni ili Mungu afanye kazi.
No finshi ifyo twalaleta kuli Lesa?
Nini tutamletea Mungu?
Fintu nshi ifyo twalaleta kuli Lesa?
Vitu gani tutavileta kwa Mungu?
Bambi batontonkanya fye ukutila Lesa akabila
Hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kaendesha ushirika,
Pantu ulukuta talwabumbilwe no muntu.
kwa sababu ushirika unatengenezwa na mtu.
Kristu mwine ewaletele ulukuta.
Kristo yeye mwenyewe ndio Bwana wa ushirika.
Umuntu kuti alenga ulukuta abantu baleka.
Ili ushirika uwe imara,
Umuntu umo kuti alenga abantu baleka.
mtu mmoja anaweza kusababisha watu waache kushirika.
Umuntu umo kuti awisha kwaya.
Mtu mmoja anaweza kapelekea kuiangusha kwaya.
Nomba emona okutila kuwisha kwaya ninshi ulukuta lwapwa.
Hivyo ukiangusha kwaya, unaona kwaya ushirika umeanguka.
Ulukuta lwena lukeminina pantu talwakulwa na matafwali.
Ushirika utasimama kwa sababu nguvu zipo.
Haleluya. Tuli pa mulandu no kulobolola.
Tuko kwenye swala la kuvuna.
Number 3,
Jambo la tatu,
ubulobololo.
kuvuna.
Twalanda pali fibili: ukulima
Tumezungumza mambo mawili, kulima
elyo nokulolela
na kusubiri,
elyo nokutampa okuswako nomba fyapya.
na kuanza sasa kutumia mazao yameiva.
Chimo chine na ifwe muno bonse nga abana bakwa Lesa
Ni sawa na sisi katika ushirika huu kama wana wa Mungu.
abapakomesa
Wana wa Mungu katika ushirika wa COMESA
aba mu Lusaka, ifwe bonse tuli balimi.
wa Lusaka, sisi sote ni wakulima.
Ifwe bonse tuli balimi.
Sisi sote ni wakulima.
Umulimi te Pastor Mumba,
Mkulima sio Pastor Mumba.
umulimi te Bishop Sichilima,
Mkulima sio Askofu Sichilima.
umulimi te Pastor Sichilindi.
Mkulima sio Pastor Sichilima.
Ifwe bonse tuli balimi.
Sisi sote ni wakulima.
Ifwe bonse tuli balimi.
Sisi sote ni wakulima.
Nomba imilimine bambi balima na tractor.
Hivyo katika swala la kulima, wengine wana matrekta kwa ajili ya kulima.
For example, kwati ba bishop,
Kwa mfano kama askofu, kazi yake kubwa,
umulimo wabo ukulu teti balelima na kalukasu akanono, balefwaikwa kulima na tractor, pantu ukwakwenda kwingi.
hawezi akalima na jembe dogo. Anatakiwa kulima na trekta, kwa sababu maeneo ya kutembea ni mengi.
Aba baleya ku Dar es Salaam
Hao wanaoenda Dar es Salaam wanalima.
balelima, nomba balalimina nenshi?
Hivyo watalima na nini?
Balalimina nenshi?
Watalima na nini?
Balelimina nendalama.
Wanalima na fedha.
Nomba bebutukila okutila balasombola,
Sasa wakitarajia kupata kuvuna, wakiwa katika matarajio ya kuvuna,
pantu uleshala alesunga omushili nembuto ni Lesa.
kwa sababu anayetunza mashamba ni Mungu.
Bena nga baya mukwimba, baya mukushimikila, tabakemya amaboko okutila nani wapusuka obushiku bwa lelo.
Hivyo wao wakienda kuimba kule, wakienda kuhubiri, hawatainua mikono kusema nani ameokolewa siku ya leo.
Uleshala alebombelapo ni Mwewe Omutakatifu,
Mungu ambaye wanamhudumia,
uwalashala alebombelapo ni Mupashi wa Mushilo.
ambaye atabaki kudumu katika Roho Mtakatifu.
Imwe ntchito yenu imwe na ine kubyala.
Wewe kazi yako na mimi ni kupanda.
Imwe ntchito yenu na ine kubyala.
Wewe kazi yako na mimi ni kupanda.
Lelo tetuyeko obushiku bwakonkapo okutila bushe nabyele natukula.
Hivyo hauwezi ukasema kwamba siku yangu imefika, nilipanda yamekuwa.
Haleluya.
Haleluya.
Twibutukila ukusombola.
Tusikimbilie kula.
Bali ababyele,
Kula.
bali ababyele balemona okutila tuleonaula embuto,
Wale waliopanda wanaona kama tunaharibu mashamba, kuvuna.
balemona okutila tuleonaula embuto,
Wanaona kama tunaharibu mashamba
pantu tatulelimina kufimbi.
kwa sababu hatulimi.
Haleluya.
Haleluya.
Nomba bushe
Sasa
harvest,
mavuno.
kuna mtu aliona Biblia ya Kiswahili?
There is someone with Swahili Bible.
Tusome katika Zaburi 24
Let us read from the book of Psalms chapter 4 verse 1.
mstari wa kwanza, na mwingine
Another one,
kitabu cha Leviticus
you read from the book of Mambo ya Walawi
23 verse 23, au wasome wa kwanza mstari Zaburi 24 mstari wa kwanza.
23 mstari wa 23. The first reader, Psalms 24 verse 1.
Zaburi 24 na mstari wake wa kwanza, maneno yanasema: Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Amen.
Haleluya. Ifintu fyonse ifyo tuli nafyo, mwe bana bakwa Lesa, fya kwa Lesa.
Vitu vyote tulivyo navyo wana wa Mungu ni vya Mungu.
Ifintu fyonse ifyo wakwata fya kwa Lesa.
Vitu vyote ulivyo navyo ni vya Mungu.
Abana twakwata ba kwa Lesa.
Watoto wako ni wa Mungu.
Ifyuma twakwata fya kwa Lesa.
Mali ulionayo ni ya Mungu.
Nomba ninshi Lesa alefwaya ukulatwibukisha lyonse?
Sasa kwa nini Mungu anatukumbusha kila siku?
Ninshi Lesa atwibukisha lyonse ukutila ifi fyandi?
Ni kwa nini Mungu anatukumbusha kwamba haya ni yangu?
Ni pa mulandu wa kutila tuicefye.
Ni kwa sababu inatakiwa tunyenyekee.
Pakutila tuicefye.
Inatakiwa tunyenyekee.
Pantu umwine wa fintu kuti apoka.
Kwa sababu yeye mwenye mali anaweza akatunyang'anya.
Pantu umwine wa fyonse kuti apelako bambi.
Kwa sababu yeye wa yote anaweza akawapa wengine.
Elyo na kabili aletwibukisha ukutila ibukisheko wali Yobo alelanda naishile ubwamba, naishile ukwabula icintu.
Anatukumbusha kwamba angalia ulivyokuwa, nimekuja ukuwa na kitu, nimekupa kitu.
Necho nkwete ni Lesa ampele.
Na hivyo nilivyo navyo ni Mungu alinipa.
Ici e cintu ico tuleibukisha pa mulandu na harvest.
Hili ndio jambo ambalo tunakumbushana kwa swala la mavuno.
Ici ciletwibukisha ukutila mwe bena Kristu ibukisheni ukutila fyonse ifyo mwakwata fya kwa Lesa.
Hivyo tunakumbushana sisi kama Wakristo kwamba vitu vyote tulivyo navyo ni vya Mungu.
Inga mwasombola, leteni kuli Lesa.
Mkivuna leta kwa Bwana.
Nomba ilipusho lya kutila nomba kuli Lesa ni kwisa?
Sasa swali la kuuliza kwamba kwa Mungu ni wapi?
Umo anjipwisha ukutila ba pastor, bushe nga ndepela fya balanda nshileleta ku church ninshi nshipele?
Ukisema kwamba mchungaji, nikiwapa wengine ambao wanaomba kama sileti kanisani, je, sijatoa?
Bushe nga ndepele mpofu mu tauni ninshi nshilepela Lesa?
Kama nawapa vipofu mjini huko, inamaanisha sijampa Mungu?
Ili lipusho na bambi ilyo twingakwata.
Hilo ni swali ambalo hata wengine tunaweza tukawa nalo.
Nomba Kristu aikala mukati ka lukuta pantu Kristu e mulume wa lukuta.
Hivyo Mungu anakaa katika kanisa kwa sababu yeye ni Bwana wa kanisa.
Pantu cila muntu muno nga akwata ulupili ukwakuya mukutula ninshi ulukuta teti lubepo no kuba ukwata amaka.
Kwa sababu kila mtu akitoka na kuanza kwenda kutoa kule nje, ushirika kanisa haliwezi kuwa na nguvu.
E cilelengesha ukutila ubushiku bwa busomboshi
Ndicho kinachosababisha kwamba hiyo siku hiyo ya sikukuu
bonse tulete ifyo Lesa atucitila.
wote tulete vile kutokana na Mungu ambavyo ametutendea.
Nomba nga naipusha ba pastor, nomba ine nshilima, bushe kuti nalete nshi?
Sasa nikimuuliza mchungaji, mimi ambaye silimi naweza nikaleta kitu gani?
Nomba ine nshakwata ibala, nkalete nshi?
Mimi sina shamba, nitaleta nini?
Ine nshitisha tomato, nkalete nshi?
Mimi nauza tu nyanya, nitaleta nini?
Ubusomboshi wilolesha pali tomato,
Katika hali ya kutoa haiangalii, usiangalie nyanya.
lolesha pafyo walimine wakupela amaka ya kutila ukwate impiya sha kushita tomato.
Angalia ulichopanda na ya kwamba utoe kwa yule ambaye alikupa nguvu ya kupanda nyanya.
Lesa tamona pakuchepa kwa business.
Aoni biashara yako ambavyo ni ndogo.
Lesa tapamona pa bukulu bwa business.
Aoni namna ambavyo biashara yako kubwa.
Lesa tapingula ukutila mwe bakwata ama business ayakulu mulefumya sana.
Ahukumu kwamba ninyi ambao mna biashara kubwa mtoe sana.
Lelo Lesa alanda ukutila cila muntu alefumya ukulingana na papelele amaka.
Yeye anasema mtu atoe kutokana na nilivyobariki.
Umuntu onse afwile ukufumya kwa kuifumisha umwine.
Mtu yoyote atoe kutokana na ambavyo inatakiwa kutoa.
Nomba limo limo kuti naipusha ninshi batwebela ukutila mukalaleta ama 200.
Mara moja naweza nikauliza kwa nini wanatuambia tu tunatoa 200?
Uyu mulinganya wa church.
Huyu kiongozi wa kanisa
Uyu we mulinganya waba mu lukuta lwa kwa Lesa.
huyu anayeweka usawa katika ushirika wa Mungu,
Pantu nangu alikwata impiya,
hata kama ikiwa ana fedha
nangu takwatisha impiya, nangu bamupela fye,
au ana fedha au anampa tu,
twabika fye ukutila bonse twakulaleta fye cimo cine.
tukiweka kwamba wote tutoe tu kitu kimoja,
Iyo ni nshila iyakulenga abantu belamona ukutila uyu tayana mu lukuta lwesu.
hiyo ni namna ya kuangalia kwamba huyo hastahili katika ushirika wetu.
Eco mwe bana bakwa Lesa, ubusomboshi
Na hivyo wana wa Mungu, utoaji
kwibukisha ifintu ifyo Lesa atucitila
ni kukumbuka yale ambayo Mungu ametufanyia au tutendea mwaka wote mzima.
umwaka onse utuntulu, umwaka onse utuntulu.
Mwaka wote mzima, nini tulipanda?
Finshi twabyele? Finshi twabyele?
Nini tulipanda?
Nomba inshita iyi nomba yakutusha no kusekelela.
Hivyo muda huu ni wa kupumzika na kufurahia.
Kristu alelanda ukutila Ubusomboshi eko buli,
Kristo anatuambia Mavuno yaliko,
nomba ababomfi banono.
lakini watendaji ni wachache.
Eico church ilefwaya ukutuma ababomfi.
Hivyo kanisa inatakiwa iwe na watendaji.
Church ilefwaya ukutuma ababomfi.
Kanisa inatakiwa iwe na watendaji.
Nomba aba babomfi teti bende panshi ukuya ku Dar es Salaam.
Hivyo hao watendaji hawawezi wakatembea chini kwenda Dar es Salaam.
Nomba aba babomfi teti bende panshi ukuya ku Solwezi.
Hao watendaji hawawezi wakatembea chini kwa miguu kwenda Solwezi.
Nomba aba babomfi teti bende panshi ukuya ku Chawama.
Hawawezi wakatembea kwa miguu kwenda Chawama.
Bonse nga natulima twasombola.
Wote tukilima tukapanda.
Elyo nomba Bible ilelanda ukutila abasambi ilyo baliko
Na hivyo Biblia inasema kwamba watendakazi wapo, yote waliokuwa nayo, yote walionayo
fyonse ifyo bakwete baleleta pa makasa y'abasambi.
walikuwa wanaleta mbele ya viongozi.
Elyo nomba abasambi balayakanya ukulingana no kukabila kwa muntu.
Hivyo watagawa kutokana na mtu alivyopanda.
Icakumwenako, umuntu uleya ku Chawama teti tumupele transport imo ine no uleya ku Nakonde.
Mtu anayekwenda Chawama hatuwezi tukampa nauli kama mtu ambaye anakwenda Nakonde.
Umuntu uleya ku Dar es Salaam teti tumupele transport imo ine no uleya ku Kitwe.
Mtu anayekwenda Dar es Salaam hatuwezi tukampa nauli sawa sana mtu ambaye anakwenda.
Eico cila muntu alapelwa ukulingana no kukabila kwa mutima wakwe.
Hivyo kila mtu atapewa kutokana na uhitaji wa moyo wake.
Na ifwe bene ilyo tuletula,
Hivyo tunapotoa,
wilolesha pali business ya last week,
usiangalie kuhusu biashara ya wiki iliyopita.
lolesha umwaka utuntulu, ni fintu ifyo Lesa akucitila,
Angalia mwaka mzima ni mangapi Mungu amekutendea.
ni fintu nshi ifyo Lesa acita mu business yobe, ni fintu nshi ifyo Lesa acita mu bwikashi bobe.
Ni mangapi Mungu ametenda kwenye biashara yako? Ni mambo gani Mungu ametenda katika maisha yako?
Nomba umweshi wa August
Hivyo mwezi wa 8
e mweshi uo church yabikwa wa kusekelela ubusuma bwa kwa Lesa.
ndio mwezi ambao kanisa linasherehekea uzuri wa Mungu.
E mweshi uo abantu bekala no kutusha no kutasha no kwimba ifyo Lesa awama.
Ndio mwezi ambao watu wanakaa wanapumzika na kuimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Tulamona abantu pali shino nshiku
Tunaona watu katika siku hii
balekala umwaka utuntulu ubushiku bwa birthday.
wanamtukuza Mungu katika siku ya kuzaliwa.
Bushe tusekelela fye pantu nakwata imyaka 21?
Je, unafurahia tu kwa sababu una miaka 21?
Tulasekelela ukufuma umwaka wapwile ifyo wapitilemo pakutila Lesa akulenge ufike pa myaka 21.
Unafurahia kutoka ambapo Mungu amekutoa mpaka siku hiyo ambayo Mungu amekufikisha kwa miaka 21.
Na ifwe bene muli uno mweshi,
Hivyo na sisi katika mwezi huu
tendekeni ukuipekanya,
tuwe wenye kujiandaa.
tendekeni ukuipekanya.
Tuendelee kujiandaa.
Ni fintu nshi ifyo Lesa ancitila?
Ni mambo gani ambayo Mungu ametutendea?
Fintu nshi ifyo Lesa acita mu bumi bwandi?
Ni mambo gani Mungu ametenda katika maisha yako?
Fintu nshi ifyo Lesa ancitila mu business yandi?
Ni mambo gani Mungu ametendea katika biashara yako?
Nakwete capital inga, nkwete inga ukufika pali ino nshita?
Nilikuwa na mtaji gani na mtaji huu kufika wakati huu?
Nakwete amashops yanga elyo natendeka ukufika pali ino nshita?
Nilikuwa na maduka mangapi mpaka nimefika wakati huu?
Bushe ni pa mulandu wanshi nkwatile ifi?
Je, ni kwa sababu gani nilipata yote haya?
Ni nani alelenga ukutila nkwate mfike apa?
Nani alipelekea nikafika katika hatua hii?
Ilyo natampile nshakwete umubomfi,
Hivyo nilivyokuwa naanza sikuwa na mfanyakazi.
nomba ninkwata ababomfi babili.
Hivyo nina wafanyakazi wawili.
Mona amapalo ya kwa Lesa, mona amapalo ya kwa Lesa.
Angalia baraka za Mungu. Angalia baraka za Mungu.
Elyo ilyo uleleta ku ng'anda ya kwa Lesa, Bible yatweba ukutila muleleta mu kuitemenwa.
Hivyo unavyoleta katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema msilete kwa kupenda tu.
Bible ilelanda ukutila muleleta mu kuitemenwa, mwilapatikishiwa, mwila misunka, lelo imwe ku mutima wenu leteni,
Inasema leteni kwa kupenda. Msilazimishwe. Wasiwasukume kwenda kutoa. Leteni sawasawa na mioyo yenu, leteni
pakutila ababomfi ba kwa Lesa balye,
ili watumishi wa Mungu wale,
pakutila abalanda balye, pakutila bamukamfwilwa balye,
ili watumishi wa Mungu wale, wahubiri yatima, wajane wale,
pakutila ulukuta lukule.
ili na ushirika ukue.
Ici mwe bana ba kwa Lesa, e ico cila umo umo.
Hivyo wana wa Mungu ndio kila mmoja.
Uyu mulumendo ali ku sukulu,
Huyu mvulana ambaye yuko shuleni,
nomba ine bapasita nshibomba, bansunga fye,
mchungaji, sifanye kazi, wananilea tu, naweza nikaleta nini kanisani?
ninshi ningaleta ku church? Na ine nshilaupwa, kaili fiancé wandi nangu boyfriend wandi talampelako icili conse,
Mimi sijaolewa, boyfriend wangu, girlfriend anipi kitu chochote, nitakuwa naleta nini kanisani?
nomba nakulaleta inshi ku church? Bible ilelanda ukutila nangu uli mufyashi, sambilisha umwana mu nshila afwile
Biblia inasema kwamba hata ikiwa wewe ni mzazi, Mfundishe mtoto njia ambayo inatakiwa kuenenda.
Sambilisha umwana inshila afwile ukwendelamo.
Mfundishe mwana njia ambayo inatakiwa ipitie.
Palya apo ulefumya,
Pale unapotoa,
mwebe umwana ukutila ici nakupela cakutasha Lesa ukutila ndekumona we mwana wandi pantu kutali uko wafumine,
mpe mtoto na kumwambia kwamba mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amekutoa mbali kukufikisha leo, kwa sababu ndio yeye ambaye pengine ungekukamata.
pantu walilwele, pantu limbi balikwikete, wali mu cifungo nomba walifuma,
Ulikuwa katika jela kifungo, lakini leo uko huru.
walilwele nomba walipola.
Uliugua, leo ni mzima.
Nakupela ici ndatashe Lesa ukupitila ku busomboshi.
Ninakupa hii hapa kupitia kutoa.
Haleluya, haleluya church.
Haleluya kanisa.
Kanshi uno mweshi wa August
Huu mwezi wa 8
wesu wa kuichefya,
ni mwezi wetu wa kujinyenyekeza mbele za Mungu.
ukuichefya ilyo tulemufumisha Lesa.
Kujinyenyekeza kwa yale tunamtolea Mungu.
Ukufumya bambi abena Kristu bakusendela fye mukwangala, pantu calilembwa mu liturgy kuti ni nshita ya mutulo.
Si kutoa tu kama ilivyoandikwa katika liturujia, lakini ni sehemu ya liturujia.
Nomba ukufumya mapepo,
Hivyo kutoa ni kumwomba Mungu, maombi.
ukufumya mapepo, pantu Lesa amona mukati ka mitima yesu.
Kutoa ni maombi, kwa sababu Mungu anaangalia kwenye mioyo yetu.
Lesa talemona ibumba,
Angalii ushirika mzima,
alemona cila umo umo umutima wakwe fintu uli, alemona cila umo umo umutima wakwe fintu muli.
anamwangalia kila mmoja moyoni mwake alivyotoa, anamwangalia vitu ambavyo vipo
Lelo ichechi nchito yaiko kukusani kuleta abantu pamo.
ambavyo kanisa linaleta watu pamoja.
Nomba nangu twingaba abengi pamo, Lesa atampa ukumona cila umo umo mukati ka mutima wakwe.
Hata tukiwa wengi pamoja, Mungu anaanza kuangalia kila mmoja kwenye moyo wake.
Kanshi mwe bana bakwa Lesa, ilyo tuleya mukulekelesha,
Hivyo wana wa Mungu, tunapokwenda kumaliza
ukufumya
kutoa,
kufwile kwaba no mutima nangu attitude iyo ulefumisha pa kufumya.
inatakiwa kuwa na moyo ama msimamo kwa kile unachokitoa.
Ilyo ulefumya,
Unapotoa,
wilolesha ni nshila nshi ulefumisha.
usiangalie namna unatoa.
Ndelomba babili bambelengeleko Luka 6,
Ninaomba wawili mnisomee Luka 6.
Luka 6 verse 38.
Luka 6:38.
Ne milimo ya abakashana abengi pali ino nshita,
Mabinti wengi kwa nyakati hizi
umulumendo nga amulansha amusumina,
tafuta binti akamkubali.
ilingi filepwila pa mulandu wa kutila taundishamo.
Mara nyingi mahusiano yanaisha kwa namna ya kwamba haunijali.
Banamayo abengi
Wakina mama wengi ndoa zinavunjika
ifyupo filepwa ni pa mulandu wa kutila abambalisha fye tabaleta nangu cimo.
kwa sababu ya kwamba anasema tu ananipenda, lakini hakuna kitu chochote ambacho analeta.
N'abalumendo abengi balefilwa ukulansha abakashana,
Na wavulana wengi wanashindwa kujiimarisha katika mahusiano.
te pa mulandu wa kutila te musuma pa menso,
Si kwamba sio mzuri kwa muonekano,
pantu aleibala mwa kutila nkatampa kumpeele nshi.
kwa sababu anajiuliza nitaanza kumpa nini.
Baibo yatweba ukutila ukupeela kwawamapo ukucila ukupokelela.
Biblia inatuambia kutoa ni vizuri kuliko kupokea.
Lelo Baibo tayalanda ukutila na mayo incito yakwe kupokelela fye.
Haijasema kwamba kazi yako itakuwa ni kupokea tu,
Na mayo ina nakwata ulubali lwa kupeela ku mwina mwakwe.
na kuna nyakati pia za kutoa.
Shitata nao nakwata ulubali lwa kupeela umwina mwakwe.
Na wewe mzee, kuna nyakati za kumpa mama.
Lelo Lesa alanda ukutila upeela na wakapokelela.
Mungu anasema anayetoa atapokea pia.
Lesa alanda ukutila ilyo mulepeela, mulepeela ne mitima yenu yonse.
Mungu anasema mnaponipa mnipe na mioyo yenu yote.
Kanshi mwe bana bakwa Lesa, nga twaleta ifi, ubo bushiku ilyo tukasefya ubulobololo,
Hivyo wana wa Mungu, tukileta haya, hiyo siku ambayo tutakuwa tunasherehekea mavuno, mchungaji akapokea,
shimapepo akapokelela, akalanda ishiwi limo ilye paalo
atazungumza neno moja la baraka,
pa mulandu wa kutila
kwa sababu ya kwamba hata mwaka unaokuja,
no mwaka uleisa, mwe Lesa ndelombela abantu bandi,
Mungu, ninaombea watu wangu, atasema
mukabapaale ngefyo mubapaalile Uno mwaka
Muwabariki watu wangu kama ulivyowabariki mwaka huu,
no kucishapo paka bakwete bakayeko pamulu,
na wakapata maongezeko waende juu zaidi kwa yale waliotoa, na wale ambao hawana
nabo abashikwete bakakwata icakulya cakubatwalako pantanshi.
wakapata kitu cha kuwasogeza mbele.
Lelo ifwe bonse pamo ilyo twaleta cilya cuma twatwala kulya kuli bashimapepo, tacapelele palya pene.
Leo sisi sote pamoja tukileta hiyo mali na kupeleka kule kwa mchungaji, haitaishia tu pale.
Bashimapepo twalabasambilisha ninshi?
Mchungaji tutamfundisha nini?
Pantu limo limo
Kwamba kwa nyakati moja moja
tulemona ukutila bafwile ukulima basungu fye.
tunaona kwamba kwa nyakati fulani tunaona kwamba wanaostahili kulima ni wazungu.
Ichechi nga catwalilila ukulasombola fye ku basungu,
Ndio hilo ambalo linatupelekea tukupokea misaada kwa wazungu,
nabo umushili wabo kuti waonaika,
na wenyewe hata sehemu ile ya kutoa inaweza kuharibika,
nabo bene kuti bafwa,
na wenyewe wanaweza wakafa,
nabo bene kuti balwala,
na wenyewe wanaweza wakaugua,
nabo bene kuti batendwa.
na wenyewe wanaweza wakaishiwa.
Nomba ng'oleilimina tapali ukakusebanya,
Sasa ikiwa unasimama utaaibika, au simama tu.
ng'oleilimina
Ikiwa unasimama tu vivyo ulivyo,
tawakabe umusha wa muntu,
hautakuwa msaada wa mtu fulani.
ng'oleilimina tapakabe ukakuseka.
Ikiwa unasimama, umesimama, hakuna ambaye atakucheka.
Na Moravian Church in Zambia ukupitila muli ifwe bonse,
Hata Moravian Church Zambia kupitia yoyote,
nga twatendeka ukulima twalolela ubusomboshi bukesa.
tukianza kulima tukasubiri, mavuno yanakuja.
Nomba nga twabyala twabutukila mu kusombola, tukalya n'efibishi.
Ikiwa tumepanda tumekimbilia kuvuna, tutakula hata ambavyo hayajaiva, tutakula hata ambayo hayajaiva.
Haleluya church. Tukalya n'efishilapya. Lekeni ukulima ifwe bonse mu lukuta lwesu tulelima.
Acha wote tulime kwenye mashamba yetu, tulime.
Nga twalima tukasombola, nga twalima tukasombola, n'abantu bakalatutina.
Tukilima tutavuna, tukilima tutavuna, na watu watatuogopa.
Lelo tacilepilibula ukutila teti ulombe pantu ulalima.
Hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuomba kwa sababu unalima.
Nangu mwe bakwata business apa pakomesa kuti aisa umuntu ukutila ndefwaya itoloshi nshikwete change.
Ukiwa hata na biashara hapa COMESA, anaweza kaja mtu kwamba ninaomba suruali sina chenji.
Lelo te pa mulandu wa kutila uli mukankala,
Si kwamba wewe ni maskini,
change ukayafwaya kumupina.
utaenda kutafuta chenji kwa mtu ambaye anauza maskini.
Limbi change ukayafwaya kumulumendo uleshitisha utuma orange.
Pengine utaenda kutafuta chenji kwa mtu ambaye anauza machungwa.
Eico cila muntu kuti akwafwa, cila muntu kuti akupela ifyo taukwete, cila muntu kuti akulenga ukutila waseka pantu waciba icacikufinina.
Hivyo kila mtu anaweza akakusaidia, kila mtu anaweza akakupa ambavyo hauna, kila mtu anaweza akakufanya ucheke kwa sababu kuna jambo ambalo linakupelekea ufanye.
Banamayo nga nabasamba bwino bwino
Wakina mama wakioga vizuri,
teti atwike icifulukutu pa mutwe,
hawezi akaweka kifurushi kichwani,
alamwita umulumendo, ndelomba untwalileko kwa kanyama, pantu nga atwika cilya cifulukutu alamona ukutila ubukankala bwandi tabwamoneke.
atamwita mvulana, ninaomba unipelekee kanyama, kwa sababu akiweka kifurushi kichwani ataona kwamba hali yangu ya uzuri haitaonekana.
Uyo mulumendo pakuya kwa kanyama,
Yule mvulana muda wa kwenda kanyama,
umukashi wakwe akasekelela,
mke wake atafurahia, asante,
mwabombeni, finshi mwasombolako lelo?
nini umeleta leo?
Awe incito yaciwama.
Haya, kazi ilikuwa nzuri.
But iwe nga wamwipusha ni ncito nshi ubomba, alakweba ukutila nalikwata bala.
Ukimuuliza kazi gani umefanya, atakwambia kwamba nina bala.
Bala eyo nasungilamo abakashi bandi aba,
Hilo bala hilo ndio ambalo nalelea mke wangu,
bala eyo nasambilishamo abana bandi aba.
bala hiyo ndio nimesomesha watoto wangu.
Kanshi cila muntu alikwata ubucindami.
Hivyo kila mtu ana hali ya kuheshimiwa.
Kanshi mwe bana bakwa Lesa, Lesa atupale.
Hivyo wana wa Mungu, Mungu atubariki.
Lekeni pa 23
Hata tarehe 23
ilyo tukalaisa kusombola,
tutakapokuja kwa ajili ya kutoa, tusilete tu pesa.
twikaleta fye indalama. Bebeni bapasita na bena Kristu bambi, lekeni tushite na drinki, tukwateko kutusha, twibukishe uko Lesa atufumya, twibukishe ifyo twaculile.
Mwambie mchungaji na Wakristo wengine, tununue hata vinywaji, tuwe na muda wa kupumzika, tukumbuke ambako Yesu ametutoa, tukumbuke ambavyo tumehangaika.
Ing'anda yandi yaliwa, balandilodi balintamfya, nomba nangu cingaba ifyo epo ndi pano calo.
Nyumba yangu ilianguka, labda alinifukuza. Hata kama ilikuwa hivyo, ambapo nipo katika dunia hii,
Akale naleshupika ukusonkela,
zamani nilikuwa nashindwa kutoa pesa ya nyumba.
nomba pali ino nshita Lesa nampela amaka ayakutila ndesonkela, pantu ndalima, pantu ndabyala.
Kwa muda huu Mungu amenipa nguvu, kwa sababu ninalima, kwa sababu ninapanda.
Nga wabyala ulubuto talwakonaike fye, talwakabolele
Ukipanda kwenye shamba au halitaharibika tu, Kwenye ardhi
Lukamena no kukuletela ubusomboshi.
itaota na kukuletea matokeo, itaota mbegu na kukuletea matokeo.
Lukamena no kukuletela ubusomboshi. Lesa apale, Lesa apale amashiwi.